Mwezi wa 10 tulivamiwa hapa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai ndugu Lengai Ole SABAYA bila kufuata utaratibu wa aina yoyote, akatukamata akatuweka ndani kwa masaa 48 bila kuhojiwa jambo lolote. Matokeo yake mali ya WCF, magari yalichukuliwa, pesa zilichukuliwa.
Ambaye alikuwa anasimamia, ambaye alikuwa ni manager pamoja na mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa bodi hii, walisekwa ndani pasipokuwa na kosa lolote. Na
Pale mwanzo tulishindwa kulalamika kwa sababu hata ulivyokuwa ukilalamika unakosa mlalamikia nani. Lakini chombo hiki liko kisheria. Tulipewa miezi 6 ya uangalizi baada ya Mheshimiwa Lengai kusema kwamba chombo hiki anakituhumu kama ni chombo ambacho kinatuhumiwa.
Kwa majina naitwa Julius Elipokea Molel, ndiye mwenyekiti wa WCF Trust ambaye mwaka 2018 ilifanyika mambo ambayo kwa kweli alikuwa ni uonevu mkubwa. Lakini nitangulie kwa nafasi hii niliyoipata adimu kumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kupata nafasi hii kuongoza taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 6. Nimshukuru sana kwa kazi ambazo anaendelea kuzifanya. Kwa kweli mimi binafsi nimefurahishwa sana na utendaji wake wa kazi, hasa kwa kujaribu kuona kwamba haki inatendeka. Nikirejea kwenye historia ya WCF, WCF ni chombo kilichoanzishwa kisheria mwaka 2011 chini ya sheria Trustees Incorporation Act sura 318 ya sheria ya mwaka 2002. Chombo hiki cha WCF ni chombo ambacho kilianzishwa kwa makusudi na bodi hizi 7 kwa ajili ya kuunganisha nguvu ya pamoja kuweza kukabiliana na changamoto iliyoko kwenye miradi hii ya maji. Kimsingi sisi wilaya ya Siha, Hai na Moshi vijijini tulitangulia kuona mbele sana kuona kwamba kuna haja ya kuanzisha mfuko wa pamoja ya kuweza kulinda miundombinu ya maji. Na kabla hiki chombo kuporwa, na nitaeleza jinsi kilivyoporwa, chombo hiki kilikuwa kinasaidia sana, kwa maana kwamba ilikuwa ikitokea mafuriko makubwa ambayo bodi moja haiwezi kurudisha huduma, hizi hela zilikuwa zinatumika ambazo zimewekwa kwenye mfuko wa bodi hii kwa ajili ya kurudishia wananchi huduma, na baadaye bodi kuanza kurudisha, baada ya bodi kurudisha huduma kwa wananchi, watalipia zile fedha kidogo kidogo mpaka watakapomaliza bila riba yoyote, kwa sababu ni za kwao. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi nichukue fursa hii kumwomba Mheshimiwa Rais, mwaka 2018 mwezi wa 10 tulivamiwa hapa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai ndugu Lengai Ole SABAYA bila kufuata utaratibu wa aina yoyote, akatukamata akatuweka ndani kwa masaa 48 bila kuhojiwa jambo lolote. Matokeo yake mali ya WCF, magari yalichukuliwa, pesa zilichukuliwa, vipuri vilichukuliwa vya mamilioni ya pesa, na mpaka tunavyozungumza hatujui nani kakabidhiwa na anamiliki kwa utaratibu upi. Mimi binafsi nataka kuamini kwamba hata hizi fedha haziko mikono salama. Naamini iliingia kwenye mifuko ya watu baadhi, kwa sababu hakuna maelezo yoyote hata tusikie kwamba zimefanya kazi ya maendeleo mahali fulani, hakuna. Ni moja kwa moja zimepelekwa kulikopelekwa, na mpaka sasa hivi hatujui ziko wapi. Nikitaja kimoja baada ya kingine, mali iliyochukuliwa ni takriban magari 6. Kuna gari aina ya Mitsubishi majitaka kubwa, Land Cruiser Hardtop, Land Cruiser Station Wagon, Suzuki Vitara, Mercedes Benz winch, gari la kunyanyulia vyuma vizito na hii ilikuwa ni kwa ajili ya kunyanyulia mabomba mazito pale itakapotokea breakdown ambayo bodi haiwezi kugharamia. Lakini kuna Land Cruiser pickup, kawa jumla ya magari 6. Alafu kuna benchi la kutengenezea mita. Ili benchi lilikuwa ni la kukarabati mita ambazo zimeharibika na kuzipima hizo mita. Lakini kuna mixer ya kukorogea sege, pikipiki mbili aina ya Yamaha, majengo na vipuri vyenye thamani zaidi ya bilioni 1. Ndugu waandishi wa habari, mali hizi mpaka sasa hivi tunavyozungumza hatujui ziko kwa nani na zinamilikiwa kwa utaratibu upi. Kwa masikitiko makubwa, huu ulikuwa ni uporaji ambao haukuzingatia sheria, ili hali chombo hiki kilikuwa kimeandikishwa sheria na kilikuwa kinalipa tozo RITA kwa mujibu wa sheria iliyoandikishwa kwayo. Fedha zilizochukuliwa zilikuwa ni takriban milioni 357,623,555. Hiyo ni pesa taslim. Lakini zilikuwepo pesa ambazo tunadai nje kama bodi shilingi zaidi ya shilingi milioni 8. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa kupitia sauti hii ya vyombo vya habari, nimuombe sana Mheshimiwa Rais atusaidie hili, nikikumbuka kwamba njia aliyotumia Lengai Ole SABAYA kutukamata na kutuweka ndani, tulikamatwa kama wezi, ili hali sisi hatukuwa wezi, hatujaiba mali yoyote, na baadaye mali yetu ikaenda kusikojulikana mpaka tunavyozungumza. Kwa kuwa sikio la mama ni jepesi na alipendi watu kuonewa kwa njia isiyo halali, nimwombe sana atusaidie mali hizi za wananchi wa Siha, Hai na Moshi vijijini, warejeshewe mali zao ziweze kuwasaidia katika kuhakikisha miundombinu ya maji inabaki kuwa salama, sababu fedha hizi hazikuwa ni za mtu, zilikuwa ni za bodi hizi kwa ajili ya kulinda miradi isitetereke. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio kilio chetu kwa leo. Pamoja na viti wenzangu, kama wanalo jambo la kuongeza, kwa kweli ni waombe waongeze, lakini kimsingi kilio kikubwa ni hii mali ya watu wa Hai, Siha na sehemu ya Moshi vijijini warejeshewe ili iweze kuwasaidia, kwa sababu lengo la kuanzishwa kwa chombo hiki ilikuwa ni kuhakikisha miradi hii inaendelea kuwa hai, sababu lengo la hii miradi ni kuhudumia wananchi, ni kuondolea serikali adha ya kudaiwa maji, na tumeweza kuendesha hii miradi mingine kama huu wa Uroki Bomang'ombe una zaidi ya miaka 25, na ni kwa ajili ya kulikuwa na chombo ambacho kilikuwa kinasimamia na kuwezesha mradi kuweza kuwa sustainable muda wote. Baadhi ya miradi mingine ina miaka 19, mingine 15, lakini kwa ujumla wake mafanikio ya hii miradi ilikuwa ni umoja huu.
Mimi kwa jina naitwa Yohana Zefania Laiza, ni makamu wa WCF SFT. WSFT ni Water Service Facility ambaye imeundwa kisheria kwa bodi 7. Chombo hiki tuliunda tukijua kwamba zinaweza kusaidia pale ambapo chombo moja kinashindwa kufanya kazi vizuri, iwe ni msaada kwa vile vyombo vingine, na tulipata msaada kwa wale wahisani walikuwa wanatusaidia ambao ni wenzetu wa Ujerumani kupitia kanisa. Lakini ndugu zangu, nachotaka kusema kilichofanyika hapa ni uonevu wa mzee Ole SABAYA kama DC. Yule bwana alitumia mamlaka yake vibaya, ameamua kutunyang'anya fedha, na kwa masikitiko kabisa walifungua akaunti asubuhi, lakini baadaye zile akaunti zilifungwa, na tunaamini kabisa ilikuwa ni mbinu ya kutunyang'anya fedha zetu. Na hata ukiangalia mpaka sasa hivi zile mradi mpaka sasa hivi watu wa nani mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya Siha na Bomang'ombe hatuna zile gari ya kubebea maji taka. Ile gari ya maji taka ukiangalia sasa hivi haijulikani kwa wapi, na ni chombo ambacho kilikuwa kinasaidia wananchi. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunajua kipindi ni kipindi cha ya haki na ukweli, na unajua mama anafanya kazi vizuri na anaweza kusaidia. Pale mwanzo tulishindwa kulalamika kwa sababu hata ulipokuwa ukilalamika unakosa mlalamikie nani. Lakini chombo hiki liko kisheria.
Tulipewa miezi 6 ya uangalizi baada ya Mheshimiwa Lengai kusema kwamba chombo hiki anakituhumu kama ni chombo ambacho kinatuhumiwa. Miezi 6 imepita tangu 2008, leo ni miaka 4. Lakini bado ile chombo haijarudishiwa mkononi mwetu. Lakini tuombe serikali. Serikali ina maana pana, inaweza kutusaidia. Hii chombo tunajiuliza, kama chombo hiki kimenyang'anywa WCF, hii chombo kiko wapi? Mbona tukiona kifanya kazi yote mali Kilimanjaro? Na magari mengine, gari nyingine yaliamua kujimilikisha yeye kama Lengai. Iko hapa Hai, tuliona namba ibadilishwa, ilikuwa ni ile namba ilikuwa DFP, leo ameweka namba ya nani SK, lakini baadaye tena gari haionekani mahali ipo. Kwa hiyo tuombe serikali. Sisi tunachosema yale mali haijulikani ziko wapi. Kama WCF hawawezi kumiliki ile mali yao, ilionekana kwamba hawana nani, kwa sababu walikuwa wanamiliki kwa niaba ya wananchi, basi tuambiwe zile mali zimechukuliwa ziko wapi. Leo ni miaka 4. Mali ya WCF hatuoni ziko wapi, fedha hazionekani ziko wapi, wananchi wamekosa huduma. Hapa sasa hivi mafuriko yametokea. Hata ukiangalia hapo nani kwenye mradi wetu wa Lyamungo, mabomba yamevunjika, hakuna nani msaada yote, vifaa hakuna. Na tumeshuhudia mbunge wetu wa Hai akipiga kelele, alianza kudai mali hizi, alipiga kelele bungeni akisema jamani, mali ya WCF. Lakini na sisi tunataka tuseme hivi, tuko nyuma na mbunge wetu, maana ameanza mapema kutusaidia ili mali ya haki ya nani ya WCF ionekane kwamba mali zao wanapataje mali zao, kwa sababu ile mali ni mali ambazo hawakuiba, ni mali za wananchi. Kwa hiyo niombe ndugu zetu waandishi wa habari tusaidie kupaza sauti, mama asikie kilio ya watu wa Hai, watu wa Siha na Moshi vijijini. Tumepokonywa mali na ule SABAYA, lakini hata hivyo zile mali hajasema ziko wapi. Hata kama basi bodi hizi ziwekwa nani pembeni kwa miezi 6, leo ni miaka 4, hakuna hatua yoyote imechukuliwa, na mpaka sasa hivi hatujarejeshewa mali yetu. Tunaomba.
Kwa majina naitwa Joyce Carol Kweka, mjumbe kamati tendaji ya bodi ya Lyamungo Umbwe. Kwanza nimshukuru Mungu, pia nimshukuru mama, nimpongeze Mama Samia Suluhu, rais wa nchi yetu. Kweli ni mama ambaye tumeona amefanya kazi nyingi, nimpongeze. Pia asikie kilio chetu kwa sisi bodi za Hai, Siha na Moshi vijijini. Kwa kweli kuporwa kwa hichi chombo, bodi nyingi sasa hivi zinahangaika. Kuna bodi ambayo sasa hivi haijaweza kurudisha miundombinu yake kwenye chanzo cha maji. Kama hiki chombo kingekuwepo, angekuta sasa hivi wamesharejesha hali ya maji kuwa salama. Na miradi hii inazingatia kwamba ni kumtua mama ndoo kichwani. Nikiwa kama mwanamke, namuomba mama chonde chonde tusikilize. Pesa zimechukuliwa, vyombo vyetu vimechukuliwa, magari yamechukuliwa, nyumba zimechukuliwa. Hata sasa hivi tukija kufanya vikao tunafanyia tu sehemu ambayo sio. Ukijaribu kuangalia ambaye alikuwa anasimamia, ambaye alikuwa ni manager pamoja na mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa bodi hii, walisekwa ndani pasipokuwa na kosa lolote na kuitwa majambazi ni waizi. Kwa kweli ukipenda kufuatilia hiki kitu sivyo. Tunamwomba mama tusaidie kufuatilia. Pia na mbunge wetu kwa kweli amepiga kelele, ila tungeomba pia serikali nayo itie mkono wake na sauti yake. Na sisi wamama tulioko huku kijijini kwa kweli itatusaidia na tungepata ahueni kidogo. Maana sasa hivi maji tukipata, kuna bodi ambazo zinatoa maji kwa mgao kwa masaa. Na nia yetu ilikuwa ni kutoa maji masaa 24. Kwa hiyo tunaomba hili ombi letu lifike, mama atusimamie. Najua yeye ni ana mkono mrefu na ana watu wengi wa kutusaidia na kufuatilia hili jambo.
Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna Bonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu ya 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyutu Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyutu Link Tanzania, timiza ndoto zako.